Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqh, na leo tutaingia na sala na sunna zake. Sala na sunna zake. Tutazungumza leo kuhusu sunna ya kwanza, nayo ni at-tawjih. Sunna ya at-tawjih. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka at-tawjih na wenye ilmu wanaita kwamba ni dua al-istiftah, ni dua ya ufunguzi kabla hujaanza au kabla kuleta takbirat ihram, yani tamko la Allahu Akbar. Hii ni sunna katika sunna za sala, lakini kwa kauli iliyoko sahihi mbele ya mashekhe wetu ni sunna, lakini sunna muakkada, ni sunnatu muakkada, ni sunna iliyosisitizwa na kutiliwa mkazo, si lazima, lakini la yambaghi tarkuhu, haipaswi kabisa mtu kuiacha sunna hii iliyosisitizwa, kwani imethibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa istaftaha salatahu, sala yake alikuwa akifungua kwa kuleta taujihi, na taujihi iliyothibiti kwa kitendo chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema subhanaka allahumma wa bihamdika tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Hii wanaita taujih bitaujihi Sayyidina Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini wenye ilmu katika maulamaa wetu wanasema vizuri kuiunganisha taujihi hii na taujihi ya kipenzi chake Allah subhanahu wa ta'ala Nabii Ibrahim alayhi salam, ambayo ni taujihi ya kusema inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan wama ana min al-mushrikin, wama ana min al-mushrikin. Kwa hivyo hii ni taujihi al-ma'ruf inayojulikana bitaujihi Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, taujihi hii ya kwanza na ya pili unaweza ukaziunganisha kwa pamoja, na wamekubaliana kwamba hakuna kizuizi kuitanguliza yoyote katika hizi mbili, lakini wakatofautiana ni bora ipi katika hizi mbili, pamoja na kwamba inajuzu kuzikushanya pamoja. Kwa kweli kuna khilafu, lakini kauli ambayo Sheikh wetu Sheikh Khalili ambayo anaisema kwamba ni kuitanguliza taujihi ya Sayyidina Ibrahim, ukasema inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifa wama ana mushrikin, kisha ukasema subhanaka allahumma bihamdika tabaraka ismuka mpaka mwisho. Ala kuli hali, hiyo ndio khilafu ya wenye ilmu, lakini kama tulivyosema unaweza kuitanguliza hii ukaiacha ile, au ukaitanguliza ile ukaileta nyingineyo, yani taujihi ya Nabii Ibrahim na taujihi ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, katika sehemu hii ya kwanza tufikia hapa, hukumu yake na tamshi lake ndio hilo. Wallahu a'lamu wa ahkam.